Hii ni PPTV Habari.
Kumbuka ya kwamba tarehe 14 mwezi wa kwanza Mheshimiwa Waziri wa Madini alitoa maelekezo ya kwamba eneo ambalo ajali ilitokea tarehe 12 ya kwamba lile eneo litolewe leseni za uchimbaji mdogo. Kona hapa kwa niaba ya Tume ya Madini kwa maana ya katibu mtendaji, nimefika hapa kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninamkabidhi hizi leseni ili akikabidhi kikundi cha Ikinabushu ambacho kimepewa ridhaa na leseni halali ya serikali kufanya uchimbaji kwenye eneo la Ikinabushu ili watekeleze majukumu hayo kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niombe nikukabidhi hizi leseni mbili ili uweze kuwakabidhi hawa kwa niaba ya serikali. Toka serikali ilipotoa maelekezo katika eneo la Ikinabushu hiyo tarehe 14, eneo hilo liko chini ya ulinzi wa jeshi letu la polisi kuhakikisha ya kwamba hakuna shughuli za uchimbaji zinazoendelea. Na baada ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo kukabidhi hizi leseni kwa wachimbaji wa kikundi hiki cha Ikinabushu, kwa hiyo kesho kama Tume ya Madini tutafika kwenye eneo kutoa maelekezo mahususi kwa kikundi hiki cha Ikinabushu ili wayafanyie kazi, taratibu za uchimbaji zianze mara moja kwa eneo hili ambalo tayari leseni za uchimbaji tumezikabidhi leo.